Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu. Asubuhi ya kuamkia jana tarehe 5 Februari mwaka huu wa 2020, mbunge wa Cherang'ani Joshua Kutuny alijipata katika hali mbaya baada ya mwanamke mmoja kwa jina la Joyline Chemutai kuwasili kwa boma lake akiwa mwenye fujo na kudai kuwa mbunge huyo amefeli kutekeleza wajibu wake kama baba mzazi. Kulingana na Chemutai, walipata mtoto huyo na mbunge huyo, lakini kufikia sasa amekuwa akijitahidi yeye binafsi na hajakuwa akipata msaada wowote kutoka kwa Joshua. Tendo hili lilifanya familia ya Joshua kupiga alarm na hili likafanya maafisa wa usalama waliokuwa wakipiga doria kufyatua risasi hewani. Kulingana na maafisa wa polisi, walimpata Chemutai akipiga mayowe na kudai kuwa familia ya Joshua inataka kumuua. Mbunge Joshua Kutuny, mbunge wa Cherang'ani, anajulikana na wengi kwa kuwachangamsha hadhira kwa lugha ya mtaa ukipenda Sheng. Uwezo wake wa kuzungumza Sheng bila matatizo umewafanya Wakenya kumuenzi kwa kiwango kikubwa. Huyu ndiye mbunge nchini Kenya anayewachangamsha watu kwa ustaarabu wake, hasa katika kuzungumza lugha ya Sheng. Kwa kiduchu, mbunge huu amekuwa mfuasi nambari moja wa Rais Uhuru Kenyatta na hasa katika kupigia debe salamu za Uhuru pamoja na Raila Odinga almaarufu handshake. Mbunge huyu kutoka Bonde la Ufa kwa mikutano ya BBI hakosi nafasi ya kuzungumza na apatapo huchangamsha hadhira kwa kiasi kikubwa, na wakati mwingine huwa anawakashifu wanatangatanga kwa ustaarabu. Ni mwisho hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, na kabla uondoke usikose kusubscribe na hutalipishwa chochote, na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo ya kisiasa, kisanii, mitindo mbalimbali, malimwengu, kati ya maswala mengine. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu.